Mambo vipi?
Mimi I'm so happy, nimefurahi kuona tumefanya jambo kubwa la kumsapoti msanii mwenzetu au sio bwana Marioo. Kwa kifupi ni kwamba kwa namna ambavyo anajituma anahitaji support kubwa kutoka kwa kila kiumbe ambacho kinaweza kumsupport. Anajituma, anafanya mziki mzuri, watu wanampenda. So kwenye nchi yetu tuondoe mfumo wa kutaka mmoja ashuke mwingine apande. Tujitahidi kupromote watu wote, tuwe hata na wasanii hata 30 ambao wako kwenye level ya juu, ambao tunaweza tukawatuma kama nchi kama bana, sasa nendeni mkashambulie Nigeria na wakaijaza Nigeria. Umeona bana? So nilikuwa niko na Diamond Platnumz akaniambia Baba Levo support 100% show ya Marioo kuhakikisha anapata watu wa kutosha ili aweze kuwapata moyo wa kuendelea kufanya kazi nzuri. Yes.
Okay. Kwa jinsi tunavyomtazama Marioo ni kijana wa namna gani na anaendelea kuwa wapi sasa hivi?
Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kipaji, wana talent kubwa na ana uwezo wa kufanya mziki tofauti tofauti. Anaweza kufanya mziki wenye utoto ndani yake. Nadhani nikizungumza utoto ndani yake mnajua kuna mziki ambao mtu anafanya ili watu waimbe, wafurahi, na anaweza kaimba mziki wenye hisia ndani yake. Ndio maana ukisikia kama mamiamo manini ambao anagusa ndani, na anaweza kufanya mziki wa kufanya watu wa bang, watu waruke, watu wacheze, watu yani ki happen. So kwa upande wangu mimi naona ni mtu ambaye ni full package Marioo.
Okay.
Sawa.
Ulisikiliza ile interview ambayo Marioo alifanya pale kwenye media yenu?
Mimi nilikuwa niko kwenye media pia. Sasa sijui swali gani ambalo aliulizwa.
Kuna swali ambalo aliulizwa na akajibu kuwa kuna ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz.
Yes, mimi naijua ni ngoma amefanya na Diamond, amefanya mbele yangu, nimeona na naijua na ni wimbo mzuri sana. Yes.
Unaizungumziaje mpaka sasa hivi hatujaisikia?
Hamjaisikia kwa sababu na hawajaiachia. Sasa mimi nyimbo ngoma sio yangu, mimi nitajuaje? Wao hawajaachia. Lakini hapa katikati Marioo ni kama kuna watu wanataka kumuingiza chaka la kutaka kuingia kwenye mtafaruku na Diamond Platnumz, lakini naona amestuka, amerudi chini na ameniambia wazi anamrespect Diamond Platnumz na ndio maana umeona mpaka na mimi niko hapo. Angekuwa na chuki yoyote na Diamond ningemwachia mabango yake, mimi nikaendelea mambo mengine. Ndio maana hata sasa hivi amenipa, umeona hii ni all access, naweza kuingia popote.
Ungemwacha?
Umeona basi sio VIP, hii ni all access. Naweza kuingia mpaka sehemu anapobadilisha boxer zake nione boxer.
Wote kambi.
Okay.
Okay, sawa bana.
Yeah.
Baba Levo, refer kwenye interview moja alifanya Marioo na blogger moja mkubwa sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Alizungumza jinsi gani ambavyo Diamond anamuinspire either si kimziki hata vile kibiashara.
Yeah.
Ile interview aliyofanya Marioo ili clear yote zile kauli zote kwamba maybe atafuta beef, anatafuta kuposti.
Yes.
Nafikiri uliweza kusikiza ile maneno. Ni sawa kwa msanii kumaliza beef, kwa sababu tunaona Nigeria pia hata interview za Davido juzi kati wakati anajaribu kupromote albamu yake aliwazungumzia kwa mazuri wakina Burna Boy, wakina Asake mbalimbali, na pia alizungumza kwa Tanzania.
Yes, yeah. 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 Yeah.
Alichokifanya Marioo ni sawa ku clear beef na kumaliza kama hahitaji kuwa na ugomvi na mtu.
Kwa upande wangu mimi kwanza Marioo hiyo bifu asingeiweza. Bifu na mtu kama Diamond Platnumz ni bifu ambayo inakukausha kila kitu. Inakukausha kifedha, inakukausha ki material, inakukausha kimashabiki. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye vita ambayo itakumaliza, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye tayari ameshawekeza nguvu kubwa kwenye industry, ana mtaji wa kutosha na vitu kama hivyo. Angalia waliojaribu kuenda naye battle to battle, waliishiwa. Umeelewa vizuri? Kuna mmoja alienda naye Diamond akienda Mwanza, yeye anaenda Dodoma. Diamond akienda Dodoma, yeye anaenda Mwanza na kila kitu. Mwisho wa siku alisema anaumwa. Aliishiwa hela. Kwa hiyo iko hivyo. So mimi napenda kuona Diamond, Marioo, Harmonize, Rayvanny wanafanya kazi kwa pamoja, wanakuwa wote kwa pamoja ili tuweze kupata timu nzuri ya kuweza kupambana huko mbele. Umeelewa vizuri? Lakini hii kusema kwamba tumshushe Diamond apande Marioo au tumshushe Marioo apande Harmonize, tumshushe Harmonize apande Rayvanny, hiyo mimi kwa sasa hivi siitaki.
Okay, sawa. Tukienda Nigeria.
Lakini kama mtu akitaka kumshusha ndugu yangu Diamond Platnumz, kabla hajamshusha atakuwa ashaishusha roho yangu, nafsi na kila kitu changu. Yes.
Okay, sawa. Tukienda Nigeria wasanii waga wanapeana space kidogo kwenye kuachia ngoma. Ukiona Asake ametangaza kutoa ngoma, basi hata kama Joeboy anataka kutoa ngoma tarehe 12 hataweza kufanya hivyo. Kibongo bongo, hasa Marioo jana alizungumzia Mbosso kutoa ngoma kati yeye Marioo ametangaza kutoa EP yake.
Yeah. Yeah.
Alikadhalika leo Rayvanny pia ametoa ngoma siku ya leo.
Yeah.
Ngoma karibia mbili hivi amefanyia double release.
Najua.
Unajua
By the way, na Harmonize pia. Design kama wasanii wenyewe wanajitengenezea uhasama kwa sababu
hakuna uhasama wowote ndugu yangu, sema wewe tu mwandishi wa habari unapenda sana kuongea. Hakuna uhasama wowote. Sikia nikwambie, kwa sasa hivi bado hatujakaa as a team. Yaani bado wasanii wa Bongo Flava hawakai pamoja. Ni kila mtu anafanya vile ambavyo anaona yeye kutetea sanaa yake, kutetea ugali wake. Lakini hapo mbeleni tutakapokuja kukaa kwa pamoja, kukaa kwa kikundi kimoja, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza hilo la unaachia Marioo basi poa, kuachie gap na kila kitu, kwa sababu mko as a team. Kwa sasa hivi kila mtu anaupigania mkate wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kujua huyu tarehe yake amepanga lini na huyu tarehe yake amepanga lini. Na hawaogopani kwamba wewe Marioo ukitoa na Mbosso atatoa, kwa sababu kila mtu ataenda kupata mashabiki wake na Rayvanny atatoa. So lakini ndio maana nashauri kwamba lazima hao wasanii tukubaliane, tuje tukae, tupikwe chungu kimoja. Hapo itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuachiana magepu. Lakini kwa sasa hivi hilo bado halijafanikiwa, ndio maana umeona wanapandikiziana. Hata mimi mwenyewe nadhani next week nitaachia wimbo wangu mpya, nitaachia bila kujali nani anaachia, tutapambana huko huko YouTube. Hey, sasa unafanya nini?
hata kama Nasibu ataachia, hata kama Diamond ataachia.
Eh? Kwa sababu Diamond nitakuwa niko naye, atakuwa ananiambia kabisa kama ndugu yangu hapa usiachie. Diamond niko naye kila siku, lakini tofauti na Diamond sioni kimburugutu yoyote ambaye anaweza kunizuia. Yeah.
Sorry, naomba nimalize ile mara moja. Tukiangalia level za internationals, kwa mujibu wa Nigeria wenyewe wametuzidi bao Tanzania kwenye level international kwa sababu kuna raia wengi sana kule, wao wako wengi wa haibuni.
Sawa. Sawa.
Diamond ni giant tayari Afrika.
Yeah.
Unafikiri kitu gani ambacho kifanyike kwa wasanii kama kina Marioo, kina Jay Melody, kina Mbosso kupenya levels international? Kwa ulivyokaa na Diamond experience na alivyokodisia, hebu hapo kidogo kitu ambacho nafikiri ili tutaweza kupenya kwa compete na East Africa kwa ujumla.
Mimi nadhani wa Nigeria kwanza kinchi wako wengi kinchi, lakini kinachotuponza sisi wa Tanzania kila siku nimekuwa nazungumza ni Kiswahili. Umeona bana? Kiswahili kinatuponza sana. Wazungu wakisikia tunaimba Kiswahili wanasikia kama tunaimba Kiruga tu, hagabodeshe keboda mboda deke tunomodokolo segedogo magadaga, hawaelewi ni kitu gani kinachoimbwa. Ni kweli tunapaswa kupromote Kiswahili, lakini tunataka tukipromote Kiswahili kwa Kiingereza. Sijui kama utanielewa. Tunatakiwa tukipromote Kiswahili kwa kutumia Kiingereza. Hiyo nadhani sijui kama unanielewa vizuri. Ni kama namna ambavyo tunafundishwa, tunaelekezwa lugha zingine kwa Kiswahili, kama maana hili neno kwa Kiswahili ni hivi, lakini kwa Kiingereza ni hivi. Na sisi tunatakiwa tukipromote Kiswahili kuwafundisha wazungu kwamba hili neno kwa Kiingereza ni hivi, lakini kwa Kiswahili ni hivi. Lakini kwa kuacha kuimba Kiingereza tutakuwa ngumu sana kupenetrate kwenye nyimbo za watu. Na umeona kama Harmonize anajitahidi, kuna ile kama Amosingo, si vitu gani gani, ni ngoma ambazo zinaweza kupenya international.
Yeah.
Nadhani unanielewa vizuri. Yeah.
Sawa, okay, sawa. Hapo kuna swali.
Leo tunaona Element kuna tukio la Mendes ya birthday pale, lakini pia hapa kuna issue ya Marioo na umeweza kuavoid hapa.
Yeah.
Hii una maintain vipi huku na kule?
Mimi nafanya kazi ya Marioo kwa sababu nimelipwa kufanya hii kazi. Umeona bana, nimelipwa lakini pia nimeamua kumsupport Marioo. Mendez hajanilipa na ana shughuli yake, lakini nikimaliza kwa Marioo nitaenda. Siwezi kuacha mkataba ambao nimesign huku nikaenda jela kwa sababu ya birthday ya Mendez. Umeona bana, yeah, that is labda Mendez angemrudishia Marioo hela zake, lakini all in all Mendez ni bosi wetu kupitia WCB, na mimi naamini 100% kwamba ana watu wa kutosha na anajua namna ambavyo alipromote, kwa sababu hakunipigia hata simu wala hakunitumia hata bango kwamba Baba Levo na bango langu ili post la birthday. So aliamini yeye anaweza kumudu hilo situation. Marioo ameniita, tumekaa vikao na kila kitu, na akanipa nafasi ya kuwa promotion manager. So kwa nini niende kwa Mendez kwenye birthday?
Okay, sawa. Wamesema ili tuende international lazima tujue lugha ya Kiingereza. Tukiangalia Nigeria wana lugha yao ya Kiingereza, Igwe, sio Igwana Bina na nini. Jamaica wana slang English. Kibongo bongo, je, kuna haja sisi ku practice English yetu kwamba bana this
Hamna cha kucreate, tuimbe hichi hichi ambacho tunakijua nawe. Hichi hichi Kiingereza kinachojulikana. Ukiweka mambo ya slang na kila kitu hayana maana. Hichi hichi Kiingereza chetu ambacho tumeona ndugu yetu ameimba Rayvanny anaimba, kuna nyimbo zake anaimba za Kiingereza. Tumeona Single Again, Harmonize, Alikiba, tumeona Diamond Platnumz.
single again, Alikiba Kibajaji.
Hizi hizi wanazofanya ndio hizo hizo Mawanda, unadhani unaelewa.
Kidogo kidogo Baba Levo, nikurudishe kwenye interview ambayo alikuwa anafanya Marioo juzi hapo maeneo ya Wasafi. Aliongelea pia kuhusiana na utofauti, aliulizwa kuhusiana na utofauti wowote ambao upo kati yake na Mbosso.
Yeah.
Akasema kwamba yeye mwenyewe pia anashangaa kwamba kumekuwa kama na sintofahamu kati yake, lakini pia vile vile ameshangaa.
Hakuna utofauti wowote kati ya Marioo na Mbosso. Ni watu wanafanya biashara moja. Mnapofanya biashara moja, Mjue kabisa kwamba kutakuwa kuna mvutano wa wateja, kuna mvutano wa kibiashara, ni mvutano wa kawaida kabisa. Wewe unauza maharage na mimi nauza maharage. Kwa hiyo kila mtu ana mbinu zake namna ya kuweza kuuza hayo maharage. Hayo maneno nimwambia hata Nandy juzi. Nandy amekaa akaona hisi kama Zuchu sio hivi, nikamwambia wewe na Zuchu mnafanya biashara moja. Kwa kivyovyote vile lazima kuwe na mvutano kati yako wewe na Zuchu, kwa sababu wewe kama unauza ubwabwa na Zuchu anauza ubwabwa, kwa wote mnataka watu wale ubwabwa. Kwa hiyo kila mtu atatumia mbinu yake kuweza kufanya watu waweze kula ubwabwa wake. That enough. Lakini mimi ninavyojua hamna msanii mpole katika hii nchi kama Mbosso. Mbosso ni mpole, haongei. Yaani unaweza kusema ni Hanangwa tu mmoja, lakini mwingine mtu mpole namba 2 ni Marioo. Marioo unaona anaongeaga na nani? Ni mtu ni mpole mpole tu, kaweza tu labda mambo ya dhuluma labda ya dem na vitu kama hivyo, lakini vitu vingine unaona ni mpole mpole. So that is yeah.
Kumbe Marioo anadhulumu madem.
Sasa hiyo.
Eh.
Oh, kamdhulumu nani udem?
Sasa Baba Levo.
Ah, sijui hiyo nani hamjui. Nyie hamjui hilo ndugu yangu, tuendelee baba.
Sasa Baba Levo, hatukatai kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni ngazi kwa wasanii wengine, hususan new generation, kwa sababu aliweza kupiga collaboration kipindi ambacho wasanii wa Tanzania ilikuwa ni ngumu kupata collaboration za wasanii wa nje. Sasa hivi watu wengi wanalizungumzia hilo swala kwamba kwa nini Diamond asiwe daraja kuwasaidia wa generation kupata collaboration za nje.
Ili mtu awe daraja kwako lazima uwe na respect, umheshimu na umpe heshima hiyo. Wewe ukisema kama unaweza kumzidi, unajua kumzidi na kila kitu, sana kuacha uende mwenyewe. Lakini ili uweze mtu aweze kukubeba lazima umrespect kwamba ndugu yangu, naona wewe unanizidi kwenye hili, naomba unisaidie twende. Lakini ukijifanya gangwe, unaachwa na ugangwe wako. Magangwe wengi huwa wanaanguka kwa sababu wanaachwagwa na ugangwe wao, mwisho wa siku wanafeli. That is it.
Okay, sawa, labda tumalize na hii.
Tumalize.
Alikiba by the way amefanya interview leo na amesema kwa press kwamba yeye ni msanii ambaye anasikiza ngoma za Harmonize, Diamond na nini. Hiki kitu ambacho amekishare pia kwamba inapaswa kwamba wasanii sawa, mashabiki wanajaribu kutengeneza kwamba tuna beef, lakini sisi kama sisi tusapotiane wenyewe kwa wenyewe, wasanii kama wasanii. Umekipenda hicho kifanya Alikiba na kuweza kuweka wazi kwamba anamsikiza Diamond, anamsikiza na Harmonize.
Yes, kwa Alikiba.